Mmesikia bungeni, bunge lililopita tulipitisha sheria ya bodi, kuanzisha bodi ya taaluma ya walimu. Walimu ni profession, ni taaluma inayesomewa na kubobewa. Tunataka tuwaondoe makanjanja kwenye soko. Sawa. Taaluma zingine ukiona kwa nini zinaheshimika sana, unasema mwanasheria, engineer, daktari, ni kwa sababu wao kutokea siku nyingi walikuwa wanadhibiti uholela kwenye taaluma. Sasa ualimu nao tunaondolea sasa uholela, tunawadhibiti makanjanja, tunataka iwe ni taaluma ambayo inaheshimika. Ikiheshimika ndio watu wako tayari kuilipia zaidi. Haitaongeza gharama kwa walimu, kwa sababu nasikia watu wanasema oh, walimu tayari wana michango mingi. Hapana, sio lengo la serikali. Ikiwezekana hata kwa sababu ni bodi ni ya kwenu, sio ni kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi.
Nini
10 ambaye anatakiwa kukarabatiwa.
yako sita yote mabweni yote haya yanatakiwa.
Napenda kuwapongeza sana kwa sababu pamoja na changamoto ambazo zipo shule yenu kuna maendeleo ya kitaaluma ambayo tumeona. Kwa hiyo kwa kweli na lakini vile vile na hili ambalo nimeliona haikuwepo kwenye ripoti, lakini kuna usafi mzuri sana. Kwa hiyo na hakika ni kazi ushirikiano. Ndio maana tunaona shule ni ya siku nyingi, lakini ina mazingira mazuri, inapendeza. Kwa hiyo wote mnastahili pongezi.
Chengula Flora, mwalimu wa historia.
Salama.
John Kairo, Warrior Shule.
Shule.
Mwalimu Neema Kipili.